Wakizungumza na ZBC katika kituo cha afya Mtangani baada ya kufanyiwa uchunguzi na kupatiwa matibabu, wananchi hao wamesema huduma zinazotolewa kupitia mpango huo zinaridhisha, kwani hawapati usumbufu na matibabu yanayotolewa ni bure na vyema mpango huo ukaendelea.
Jambo ninaloomba lisiwe kama ni siku moja moja tu, kila baada nenda kama kila baada ya wiki 2 waje watusaidie tena, kwani kutokana na matatizo ya kiafya tulionao ulimwenguni. Kwa hivyo tunataka kila time tupate huduma nzuri kama hii.
Wizara ya Afya tunaishukuru sana kwa kuliona hili, kutufuatia vijijini kwetu, kutuletea huduma.
Wakitoa tathmini madaktari baada ya kumaliza kambi hiyo, wamesema zoezi la utoaji wa huduma katika shehia hiyo limekwenda vizuri, pamoja na kuwa kulikuwa na idadi ndogo ya wateja waliojitokeza ukilinganisha na maeneo mengine walioyafanyia kazi. Baada ya kugundua uwepo wa matatizo mengi ya meno, madaktari hao hawakusita kuishauri jamii kupunguza kula vyakula vya sukari pamoja na kubadilisha utamaduni wa kuwachukulia watoto zawadi za pipi na chokoleti, kwani anachangia kwa kiasi kikubwa uharibifu wa meno.
Hivyo jitahidini watoto wetu wapunguze kula vyakula vya sukari. Tubadilike na utamaduni wetu wa zawadi, maana sisi hatuoni zawadi isipokuwa pipi.
Jumla ya wagonjwa 115 wamefanyiwa uchunguzi wa maradhi mbalimbali ikiwemo meno, macho, koo, kifua, masikio, pua na maradhi mengine, ambapo kati ya hao wanawake ni 91 na wanaume ni 24 kutoka katika shehia hiyo ya Mtangani yenye zaidi ya wakazi 3,000. Nikiripoti na Sahatibu wa ZBC.